Kwanza hilo. Swali la pili, maeneo yenye mitandao yenye wananchi wenye matumaini makubwa sana ya kutumia vifurushi vya bei ndogo yalikatishwa tamaa na ongezeko la bei la vifurushi ambapo ilitarajiwa vishuke. Tunaishukuru serikali kwamba imerudisha katika ile hali ya kawaida, lakini matumaini ya wananchi ilikuwa ni kushushwa. Sasa je, ni lini serikali itarudia ule mpango wake wa awali wa kushusha vifurushi ili Watanzania wakiwemo wananchi wa Kilolo ambao wanataka sana kutumia vifurushi hivi katika shughuli zao za kibiashara waweze kufurahia bei nafuu ya vifurushi? Mheshimiwa, naomba maswali yangu hayo mawili madogo yajibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Injinia Kundo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Lazaro kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimejibu katika swali la msingi, nimesema kwamba serikali tayari imeshaanza kufanya tathmini katika kata ya Ilole pamoja na Masisiwe ili tuweze kuingiza katika mpango wa awamu ya tano na ya sita katika mwaka wa fedha wa mwaka 2021/22. Lakini pia katika swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nafahamu kabisa kwamba hili ni swali ambalo waheshimiwa wabunge wote wangeweza kuliuliza. Lakini naweza kusema kwamba kazi ya serikali ya kwanza ni kuhakikisha kwamba ina stabilize bei iliyopo, na hilo ndio ambalo tumelifanya kwa sasa. Naona kwamba kulikuwa na changamoto ambapo makampuni yaliweza kuwa na bei tofauti tofauti ambazo ziliwaumiza sana wananchi, lakini serikali ikatoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba bei ya hapo awali inarejea kama ambavyo Watanzania walikuwa wanakusudia. Lakini pia tunafahamu kwamba katika kurejesha hizi gharama ya vifurushi ina changamoto yake. Mheshimiwa Naibu Spika, kupandisha kifurushi ni mchakato ambao unahusisha ujenzi wa mifumo ambayo itaweza kusapoti hicho kifurushi kipya ambacho utakiingiza sokoni. Lakini pia unaposema kwamba urudishe, maanake kwamba unaanza kufanya reverse engineering, maanake unaanza kurudisha kwenye mfumo ule uliokuwepo zamani. Kama ulikuwa umeshautoa, maanake sasa inabidi uanze kuusuka tena ili uanze kutoa bei ambazo zilikuwa zinatolewa hapo kabla. Lakini pia Mheshimiwa mbunge ameongelea namna gani serikali imejipanga kuhakikisha kwamba bei hizi zinashuka zaidi ya sasa ambavyo Watanzania wangetarajia. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ya biashara ya mawasiliano, kitu ambacho tunakiangalia serikali ni kwamba hapa tunatakiwa kuangalia tuna balance namna gani kati ya consumer, watumiaji wa huduma, serikali pamoja na mtoa huduma. Ni lazima tuangalie ile production cost yake. Ni lazima aweze kufanya biashara katika kiwango ambacho anaweza kupata faida ili serikali pia iendelee kupata kodi, lakini kodi hizo hizo ziweze kurudi kujenga mabarabara na zahanati, na hatimaye wabunge katika majimbo yenu mnayotoka tuweze kushuhudia kuna mabadiliko ya mabarabara na zahanati ambazo zitakuwa zinajengwa. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa.
Mheshimiwa Justina Rahi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko wa mawasiliano kwa wote unalenga kupeleka mawasiliano katika maeneo yote ya nchi yetu. Je, ni lini sasa mfuko utawezesha upatikanaji wa mawasiliano katika kata na maeneo yasiyo na mawasiliano katika mkoa wa Manyara?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, jukumu lake la msingi ni kuhakikisha kwamba tunafikisha mawasiliano kwa Watanzania wote, hasa katika maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara, Maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara, maanake watoa huduma wengine hawatoweza kupeleka huduma hiyo kwa sababu wanaongozwa zaidi na business plan zao, business case zao, na ndio maana kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote sasa serikali inafanya tathmini katika maeneo yote ambayo yana changamoto, na ikiwezekana maeneo ambayo yana changamoto ya mawasiliano katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini nikuhakikishie kwamba tumeshaanza kufanya tathmini katika mipakani pamoja na maeneo maalum ambayo yalikuwa na changamoto kubwa sana, ambapo waheshimiwa wabunge wamekuwa wakilalamika mara kwa mara, lakini mpaka sasa tathmini hiyo imeshakamilika. Na kuanzia katika mwaka wa fedha huu tayari tunatarajia kuanza kutangaza zabuni kwa ajili ya kupeleka mawasiliano katika maeneo hayo. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Zuena Bushiri, swali la nyongeza.